Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe na kukuelezea kwa kina yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa kina kwa mtazamo wa kuangalia kwa undani, kuchanganua ili kujua ukweli halisi wa mambo. Ground vile kunaenda sasa hivi ni kwamba Rais William Ruto makali ya kisiasa yanaendelea kudidimia na kukataliwa pakubwa. Hii ni baada ya wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA na wakaunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua kupata humiliation kwa ground. Wamekataliwa, wengine wanang'olewa kwa madharau. Sasa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kinangop kwa jina Zachary Kwenya Thuku aliweza kushuhudia jambo ambalo limekuwa tofauti kwa maisha yake. Hii ni baada ya kung'olewa kwa madharau alipoenda kujiburudisha kwa club moja, akapata humiliation ambayo hajawahi ona. Baada ya kuunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, huku wananchi wakisema toa Ruto hapa, hatuwataki kuwaona. Kabla niendelee kukuelezea kwa undani, nashukuru kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kuponyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, ponyeza, na kuna kengele kiko hapo kando, uponyeze hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kumbuka kutupea a like, a thumbs up na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili tuendelee kuangalia kwa undani. Ni kama wabunge wamesahau kile ambacho walishuhudia miezi miwili iliyopita, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana. Baadhi ya wabunge walipokuwa wanaenda eneo zile wanawakilisha walikuwa wanakataliwa. Wale ambao waliunga mkono mswada wa fedha mwaka 2024 na mwaka 2025. Baada ya hayo kukamilika, ni kama wamesahau, wakaenda wakajiunga pamoja na kuunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Sasa hivi haswa Mlima Kenya wabunge wengi wamekataliwa. Sasa mbunge huyu Thuku Zachary Kwenya aliweza enda kujiburudisha na baadhi ya wananchi katika club moja kule Kiambu, lakini alitimuliwa na akakimbia akapotea kabisa, huku wananchi wakisema hatutaki kukuona hapa. Mbona ulienda kuunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ambaye ni mtoto wetu ambaye anatoka eneo la Mlima Kenya? Sasa wameanza kushuhudia humiliation. Isitoshe, siku ya Ijumaa wakati wa mazishi katika kaunti ya Nakuru, na William Ruto ambaye ni rais angehudhuria mazishi hayo, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika akamtuma gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika aende amuwakilishe na kusoma rambirambi za William Ruto. Kabla niendelee kukuelezea ni kipi alishuhudia, tegea sauti hii ambayo nimeweka hapo.
Message from His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya. Ĩ sawa, gĩkira wega tuigue. Haya, from His Excellency William Ruto, President of the Republic and Commander-in-Chief, William Samoei Ruto. Thank you. Rĩu.
Oi, tusifanye makelele kwa sababu tuko kwa mazishi.
Hivyo ndivyo kulikuwa katika mazishi katika kaunti ya Nakuru wakati gavana wa kaunti hiyo alienda kusoma rambirambi za William Ruto. Wengi wakasema hatutaki kusikia jina William Ruto katika eneo hili. Hii inamaanisha Ruto amekataliwa katika eneo la Mlima Kenya. Sasa ground imekataa. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Kufikia sasa vile kunaenda, wananchi ama wapiga kura waanze kuwachagua viongozi na sio tu kupigia chama cha kisiasa. Unajua kuna maeneo fulani ambao watu walienda wakachagua viongozi kupitia vyama vya kisiasa. Wengi hawakuwa viongozi wa kuwakilisha wananchi. Wanaenda wakifika katika bunge wana serve their own interest na wana serve interest ya mwenye chama. Hii ndio imesababisha haya yote. Ground imekataa na imesalimu amri. So ikifika 2027 wapiga kura waanze kuwachagua viongozi na sio kupigia chama cha kisiasa, maana wengi wanalazimishwa tu kufuata agizo la mwenye chama cha kisiasa. Ndio maana tumeshuhudia humiliation katika ground. Wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA wamekiona, hata wanashindwa kukataa, hata wao wenyewe penye wako wanaona tu, hii nayo hatungepitisha, lakini sasa mkubwa amesema. Na ikifika 2027 weka hii kanda mahali, tutaenda kuitumia if possible by God's will. 90% ya wabunge wataenda nyumbani, maana wananchi wameona vile wamekuwa wakiwakilishwa kule, sio hao wanawakilishwa, ila tu wanawakilisha chama na wao wenyewe. Haswa katika Mlima Kenya, ground is totally hostile. Hii ni funzo kwa wale ambao wanatafuta viti vya kisiasa. Ni funzo kwa wapiga kura. Sasa hivi vile kunaenda, Ruto amefanya nini? Anakataliwa hivi? Wengi wamesema huenda yeye anadaiwa kuwa ni yeye aliweza kuunga mkono ama na kuleta mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua kwa sababu hajazungumza chochote, na wakati alienda kuomba msamaha na viongozi wa kidini alikataa. Nilitengeneza hiyo kanda baada ya kupokea ripoti kupitia gazeti la Taifa Leo hiyo jana. Sasa penye imefika katika taifa letu la Kenya, tunastahili kufuata kile ambacho wananchi wanataka. Ikiwa ni maendeleo, ni ukarabati wa barabara, tufanye kama viongozi. Na penye imefika, viongozi jitenge na masuala ya kufuata agizo la chama, maana hata ikiwa umekataa kufuata agizo, unatetea wananchi katika bunge la kitaifa. Uking'olewa kule, ukikuja kwa ground utakuwa unapata kura tu. Hata ukisimama bila chama cha kisiasa utapitishwa, maana wameelewa wewe umetolewa kwa chama kwa sababu ya kuenda kinyume na matakwa ya chama na ukaamua kuwakilisha wananchi katika bunge. Hata ukitolewa kwa chama, ukikuja kwa ground, IEBC iseme inaandaa uchaguzi, wewe unajikuta tu ukiwa katika bunge la kitaifa ama seneti ama ugavana ama useneta ama kuwakilisha akina mama katika akaunti. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo na atia kikomo kwa yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kukufahamisha. Ground imekataa mambo ya UDA, sielewi.
Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tupe a like na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Tukutane katika kanda ambayo itafuata next. Ladies and gentlemen, bye bye for now and be blessed.